Juzi ulipost MWIJAKU unapitia kwenye wakati mgumu sana.
Yep.
Ulipost kwenye Instagram yako. Lakini watu wakaunganisha doti issue yako wewe na Masudi Kipanya. Kwamba huenda ndo hata Edo Kumwembe alikuja kucomment pale.
Ambia vipi washakupokonya gorofa?
Washakupokonya gorofa, media inakunyong'onyesha na vitu kama hivyo. Ni issue ya Masudi Kipanya inakupa stress.
Ilinipa stress, kitu kilichonipa stress ni yule mtu ambaye nilimtuma kuitoa gari. Alipoitoa gari nikaja kuikuta gari, wakati nimekuja kuikuta nimekuta mazingira mabaya, nikamwambia wewe gari yangu unaitoa kisa tu niko chini unakuja kuiweka hapa.
Hii.
Ni magari magari sokoni ambaye mimi nilivyoiagiza, bahati mbaya wakati imefika mimi niko China. Nilimpa somebody anaitwa magari anaitwa nani sijui magari sijui nani yule.
Haina shida, wewe endelea na
Kwa hiyo yule bwana wakati ameitoa akaenda kuiweka kwenye yadi lakini uani nyuma. Kwa hiyo mimi nikachukia, akanipa stress, nimetoa hela nyingi sana afu kitu nakiweka kule. Nikaumia sana.
Okay.
Lakini baadaye akaambiwa nisamee, nitarekebisha, ndo akaja kuiosha bla bla, lakini hata hivyo sikuridhika, mimi ndo nikaleta hapa kwa washikaji zangu wanioshe vizuri, waniridhishe.
Sawa. Unamjibu nini Masudi kusema kwamba Masudi ndo anakupa stress kuhusu malipo bilioni 5 zile?
No, mimi mtoto wa Kiislamu siwezi kupata stress kwa sababu ya dunia.
Bilioni.
Yaani ulimwengu. Siwezi kupata stress kwa sababu ya vitu vya duniani hata siku moja. Mimi napata stress kwa vitu vya Allah, nikimkosea Mungu nitapata stress. Yaani nikiona nimeenda kinyume na maamrisho ya Mungu ndo nitapata stress. Lakini siwezi kupata stress leo sijala au mtu anadai 10,000, mtu anadai milioni ngapi? Yaani nipe stress. No, nitamwambia sijapata.
Kwa hiyo imefika wapi ya
Nikipata mimi nilishaomba radhi, hujaonaga clip yangu.
Oh, yani hiyo radhi imekubalika kwa Masudi?
Sasa hivi sasa ndio ibidi umtafute Masudi umuulize.
Sasa labda kuna vitu vinakuja wanasheria na nini, walifika mpaka kwa wanasheria.
Sasa ndio ibidi umuulize mwanasheria. Tena unauliza mimi tena ndugu yangu.
Okay. Wewe unazungumziaje Masudi anasema umelipa bilioni 5?
Biidhnillah. Nitafanya nini tena? Mimi sasa mtu akitaka kilipo sasa inabidi uuze vitu vyako ulipe.
Utalipa.
Kwa utauza gorofa?
Wapi? Gorofa mimi ni mali yake huyo.
Shemeji, MWIJAKU tunamuonaga anafanya matangazo na moja kati ya clip ambayo pia ilienda viral juzi kati wakati yuko China, aliposti clip ambayo inamuonyesha anambeba mama mmoja wa Kichina kule. Watu ni dada wherever.
Dada.
Ni dada.
Lakini watu wakaenda mbali sana kuhusiana na kile ambacho pia MWIJAKU amekifanya, sio sheria za China kule kibainika atafungwa sio na nini na nini. Kwanza tuanzie kwenye swala la wivu. Huyu ni mume wako, ukiona jinsi ambavyo amemshika mwanamke mwenzako vile kambeba na nini, huwa haikudisappoint na unamshauri vipi upande huu labda anavyokuwa anafanya matangazo?
Kwanza waga mara nyingi anakuwa ashanipa taarifa kwamba nataka kufanya 1 2 3, leo naenda kurekodi hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nyie mkiviona pale mtandaoni, mimi tayari nakuwa clip mara nyingi kashanitumia, hiyo iko vizuri ni post, hiyo iko vipi ni post, ananiuliza kama akiona ina utata utata. Kwa hiyo waga ananiulizaga mara nyingi.
Wewe upati wivu
Kwa hiyo sasa si ni kazi na ushaambiwa.
kumbeba mwanamke?
Ni kazi. Kwa hiyo kama mume wako ni daktari akiwa anashikashika vile wanawake unapata wivu. Kwa hiyo utakuwa unakaa pale hospitali unashinda hivi kumwangalia mume wako.
Sasa si vitu viko ndani ya hivyo MWIJAKU anaonyesha.
Daktari anaweza akamchoma mtu sindano kwenye makalio, akimshika pale au akiwa anamchoma si anamshika. Kwa hiyo utakuwa wewe unaona wivu mume wako anafanya kazi ya udaktari pale. Kwa hiyo yani kila kitu ni kujipanga. Yeye ananiambiaga, mke wangu nataka kufanya 1 2 3. Kuna tangazo nataka kufanya liko hivi na hivi. Idea iko hivi na hivi, unasemaje? Kuna sana namwambia hii hapana, hii too much, usifanye hivyo, hii iko sawa hivyo. Kwa hiyo waga ananipa taarifa.
Okay. MWIJAKU, uliona ile watu walicomment kwamba zile sheria za
Ile pale lile duka, yule mwenyewe dada wa pale dukani kanilipa hela na alikuwa anataka alilipa hela na alikuwa anataka kitu chake ile viral wajue zinapatikana nguo za Kichina wapi.
alitaka muone vile.
Kwa hiyo nyinyi makelele yenu, mimi nilikuwa naangalia mpunga wangu umeingia, nishaokota kwa sababu tulikuwa duka la nguo ambalo tulinunua za Kichina na mwenyewe alinilipa hela akaridhia, na ndio maana alinilipa mimi pale.
Ushaokota.
Hukumuona Baba Levo kwa sababu alikuwa hajamlipa yeye. Kwa hiyo nilikuwepo mimi akanilipa, nikachukua nguo nikaenda kufanya content. Kwa hiyo nyinyi makelele yenu mnaopiga yote nilikuwa naona tu mnaniongezea nani, mlikuwa mnanitrendisha hata ambao kwangu mimi ni opportunity. Ambaye nilikuwa na trend kwangu ni opportunity. Ndugu zangu niwashukuru sana, nimruhusu.
La mwisho hapa, anything kwa rafiki yako Harmonize
Harmonize aoe, aache kumchezea Poshi, aoe. Kila siku anapanda kwenye majukwaa anasema anaoa, anaoa. Juzi alipanda uwanja wa Taifa pale akasema anaoa mwezi wa 8, mwezi wa 8 kesho kutwa tu. Aoe, aache ujuaji. Mwaka ukipinduka hajaoa, namwambia Poshi rudi kwenu, tafuta mwanaume akuoe. Ile namwambia kabisa aoe. Hela anazo sasa hivi amekuwa bilionea na sasa hivi kaja na mabati nasibu na mahera kibao. Aoe, kisimchinde kuoa.
hajakupa dili
Au unauliza taarabu Pemba tena mpaka nikuonyeshe message.
Hapo juzi pia amesema kwamba anataka kuzindua media yake na plani ya kwanza ni kukutoa wewe huko ambako upo sasa hivi.
Crown FM.
Sasa mimi wake kama ataweka bilioni 1 na yule anaweza kaeka kweli. Kaningoa. Mimi ninapopenda hela. Aweke hela tu.
Wewe utatoka Crown sasa.
Wasibona mfalme katingisha hela nimetoka.
Akupeleke Konde FM.
Konde FM.
Weke hela. Mimi maisha hadi hela mbele.
Na ulako kuhamisha huko ni shilingi ngapi?
Bilioni 1.3. Ili nijenge nyumba nyingine.
Gharama
Wewe ukawie kuja kumuuza mkeo Mwijaku.
Wewe, hii ndio furaha yangu hii. Hii ndio furaha yangu. Ndugu yangu hadithi.
Wewe unapenda sana hela.
Ufungu wako unao?
Mwijaku, labda Shemu atuambie, unajua the way unavyoishi na shemeji na watu wanavyokuona mitandaoni, unavyoishi na shemeji pia na tunavyomuona mitandaoni, lifestyle yenu, kwa sababu nyinyi mnaweka sana maisha yenu ni content, okay.
Sisi ni huyu ni rafiki.
Watu wanaweza wakahisi labda nyie na mmeo, mimi naomba swali lenu kwa shemeji, hampitii changamoto zozote, yani nyie mnaishi maisha ya furaha tu.
Yeah.
Unaelewa? Yaani mtu anaweza akasema yani nyie
Mbona Mwijaku kwanza umeangalia pembeni?
Vizuri. Ajibu.
Ajibu yeye.
Mwijaku kwanza kanika angalia pembeni Mwijaku.
hamjai kugombana, hamjai kupigana, hamjai hebu tuambie shemeji, wewe hebu tupe siri leo bwana.
Mwijaku inaonekana mke wako ana wivu sana eh?
Ngoja kwanza, hebu tupe siri shemeji.
Atueleze magumu anayopitia.
Hebu tupe siri leo bwana. Watu wanataka kujua, watu wanahisi nyie hamna shida kabisa.
Eh. Eti tunaona mna amani kila siku.
Tunagombana kama couple zote wanafanya. Tunagombana.
Okay. Wewe mara ya mwisho kugombana na Mwijaku ilikuwa lini na sababu ilikuwa nini?
Sisi sasa ugomvi wetu. Mara mwisho ilikuwa lini tumegombana? Tumenuniana juzi.
Juzi nilikununia.
Wewe ndio ulinuna Mwijaku.
Wote tumenuniana.
Muda gani?
Kisa nini?
Masaa tu.
Nimekaa sana washroom eti.
Huwezi kukaa washroom muda wote ndio. Mimi nipo. Nipo mezani. Wewe unaendaje washroom masaa yote?
Masaa mangapi alikaa?
Labda mtu tumbo linauma.
Alitumia
Haijalishi mimi nimefika ile ulikosea swila usikupita pale. Mimi nimetoka safari zangu, nimerudi pale nipo mezani. Mimi sitaandalia chakula na dada. Alipaswa aje anaendelea chakula kwa sababu chakula mimi ni cha diet, samaki nini. Sasa nimefika pale nimekaa dakika 20. Mtu akamwambia anakuja Simba anakuambia niko washroom. Nikamwambia kula mwenyewe iko chakula. Kaondoka zangu.
Kwa dakika 20 ukashindwa kuvumilia.
Uwezi.
Sasa shemeji, nini ambacho uligombana na Mwijaku na hutaki kabisa kijirudie? Na waga labda ikitokea situation kinataka kujirudia huko naomba sana kisijirudie.
Sikumbuki. Eti kuna kitu ambacho labda mpaka nifikirie sana. Sikumbuki. Kitu ambacho nimegombana naye ambacho
Na hutaki, yani hutaki ugomvi uende huko.
Kijirudie.
kijirudie tena. Hapana.
Wewe una wivu wa kimapenzi na mume?
Ndio.
Wivu wako wa kimapenzi uko sehemu gani? Yaani akifanya nini unaumia na lazima utamuuliza mtagombana.
Nikute anachat labda na dada na entertain labda
Ulishakutana nao?
ku like picha za dada.
Waga na like.
Yani unakuta yani yuko tu azua kwenye page za dada labda hivi ambao sio elewe.
Wewe unawafuata DM wale wadada ambao labda wana like.
Hapana, siwezi kuwafuata. Nadili naye namwambia sitaki kuweka mazoea. Unajua kuna watu wengine anatengeneza mazoea na mtu, mume wa mtu anatengeneza mazoea kama vile mshikaji, yani ambaye yuko single, yani muda wote anapojisikia tu niko hapa, sijui naomba uje kunifuata au sijui niko hapa naweza kukuona. Mazoea mimi sitakagi.
Je, Mwijaku nini yani wewe ukikuta kwa mke wako jue it's over.
Mimi wakizidisha muda wa kazini. Yaani muda wa kazini sitaki kazi. Na ndio jana yeye nimekusema. Kwa sababu mimi huwa akisema nimetoka kazini huwa nahakikisha ametoka kweli kwa sababu kuna mtu namuuliza. Kwa hiyo akiniambia saa 11 kazi imeisha, hata kama kuna extra, hata mkurugenzi wake nimwambia hata kama kuna extra kazi haifanye kesho.
Kwa hiyo unamfuatilia mkeo.
Naomba nikuongeze kitu hapo. Naomba nikuongeze kitu moja. Moja, kuna maadui wengi. Inamaanisha katika maisha ya utafutaji watoto wadogo. Kuna muda wote usharealize labda watu wanataka kukupora.
Naona ndio dad DM just naziona. Hata nikipita watu maarufu ambao sio maarufu nilimtajaga mtu alikuwa anataka kumjengea nyumba.
Master.
Kaenda kujenga nyumba ya bati kama kanisa kule, sasa angeweza huyu mtoto anataka gorofa. Kwa hiyo wapo watu ambao wanajaribu kupitia yeye, lakini sasa huyu hawapi nafasi. Watu hawajui nimetoka naye wapi huyu. Watu wamemkuta tayari tu yupo hivi mtoto mkali, lakini hajui tumevaa nguo za mitumba. Kwa hiyo kumtoa kwangu kirahisi rahisi, wasubiri labda nife.
Shem, la mwisho hapa, siku ambayo ukikuta message imetumwa na mdada ambaye hamjui Mwijaku, utamfanya nini mdada?
Ambaye sielewi.
Amemtumia message, yani labda anamwambia, unajua Mwijaku ni star, mtu maarufu anajulikana, kuna wadada wanampenda.
Ndio.
Siku ambayo pia umekutana na message ambayo pia katumiwa na mdada ambaye haumjui, namba ngeni, utamfanya nini mdada?
Inategemea sana message ikoje.
Ya kimapenzi.
Kwamba ni wapenzi.
Ah ah, amemtumia message ya kimapenzi.
Yeye ndo anamtumia message.
Anamtaka.
Ah, sasa hiyo siwezi kumfanya chochote kwa sababu yeye si ndo anamtaka. Huyu ndo akireact sasa, reaction ya huyu ndio ingeweza kuleta majibu ya swali lako vizuri sasa.
Okay.
Kwamba ndo angekuwa labda ni wapenzi na kuta ndo anachat hapo. Ndio dada angejua ningemfanyaje sasa.
Okay. Na unaweza kufanya kitu kibaya.
Jamani, mwacheni, msimchoshe mtoto wa kike. Ingia kwenye mnyama.
Get in the know, come on and get with us. We've